Kwambia hii Rongai ni Singapore. Hii Rongai ni Singapore ukipunguza tu maringo. One tu omena, nataka leo kuchanganya omena na virenje pamoja. Hili tu mkurupuko wa mboga ambayo tutakulia nayo ugali. Yaani Rongai ni Singapore, bora upunguze tu maringo. Hizi nilinunua 30 bob. Hizi nilinunua 20 bob hapa kwa Arena. Hii omena ni ya 30 bob. Naye sasa ona nani? Niko na nyanya, kitunguu na dania. Hii yote nilinunua 20 bob hapa soko mjinga. Sasa nataka nikutengenezee omena ambayo imechanganywa na nini? Imechanganywa na virenje. Ukitaka omena ya virenje ikuwe tamu, kitu ya kwanza unafanyaga unazikausha kwanza. Naona tumeziweka pamoja eh? Very good. Nataka tu uone tu pole pole tu. Pole pole tu. Naona tu kwanza eh? Kwanza tuzikaushe sasa. Zikauke kwanza, alafu nitakuonyesha kitu. Wakati sasa inakauka, sasa tunaweza katakata nyanya. Tunakata nyanya kwa tukatakate nyanya kwa upesi. Very good. Mimi nilikuambia hii channel yangu sinanga wivu, nitakuwa na kufunza namna ya kupika machakula zingine ambaye hamujawahi jua zinaweza pikika, ili mradi tu mpate afya apoa. Ugali man for life and Ugali man loves all. That's why ni mimi ninafanyaga namna hii kwa sababu nawapenda sana. Unaona sasa, katakata kwanza nyanya wakati hii inakauka. Yes, nakata nyanya pole pole. Unaona sasa? Kata nyanya tu. Kata tu nyanya, alafu unamwaya hapa. Tunataka ichemuke ikue uji uji. Ichemuke ikue uji uji. Unaona sasa eh? Very good. Hiyo hiyo. Naye wengi wanajiuliza omena na virenje ikichanganywa pamoja ni mulo gani? Hii ni supplement. Hii ni supplement, ni inatoa amino acid moja kali sana yenye kulipua misuli na kuleta ubora kwenye afya. Na ni tamu hata utaona leo. Wewe usiende mahali. Seeing is believing, mzungu alisema namna hiyo. Suko hapa nataka ujionee na utapenda na utamwaya mate, utamwaya mate nani? Utamwaya mate kabisa. Naona sasa sembe naye ndio hii sasa pia. Maji imechemuka. Maji ya sembe ambayo tunataka kukulia omena ambayo imemixiwa na virenje. Inakuwaga tamu, inakuja na hiyo ni double edged protein. Protein moja sugu ya kusisimua afya misuli. Sasa kasembe ketu polepole kanyonya nyonye moto hapa. Kumbuka tunakausha virenje, tutaweka mafuta na turudi tuikarange. Very good. Virenje ukichanganya na omena na kuambia inaleta msisimuko wa afya kwa mwili na ladha tena halisi. Ladha hii ningependa hii mujaribu leo hii, mujaribu tu leo, mujigonge kifua ngumi, mujaribu leo si kesho. Yes, mujaribu leo na mtafurahia sana na mtakuwa mkinikumbuka na mtakuwa mkiniambia Ugali Man, zindua zingine, tuletee zingine tena kwa wingi, nami nitawaletea. Ninazo recipe mingi sana zangu ambaye Mungu mwenyewe ndio ananionyesha kwa ndoto namna ambaye niweze kuchanganya chakula ili afya yenu iweze kuimarika. Manake sasa mnakula chakula type moja kila siku ni makosa. Sasa unaona ndio haya, umeona ndio haya sasa eh? Naona ndio hii, umeona eh? Alafu very good. Kutoka hapo unakata sasa kitunguu. Nataka uangalie tu hii recipe, utapenda leo, si kesho. Utapenda na utanishukuru. Na uende ujaribu, sio kwa kuangalia tu. Enda tu toka mara moja, enda tafuta virenje na omena kiasi na ujaribu hii recipe, na wewe utaniambia kweli. Hii ni hatari. Hii ni hatari nani?
Unaona vitunguu unamwaya sasa pembeni. Umeona namna hiyo eh? Yes. Kisha tunarudi tena tunakoroga koroga. Bado hatujaweka mafuta, tulikuwa tunakausha tu. Tulikuwa tunakausha tu. Masaa ya kuweka mafuta nafikiri sio mbali, ni sasa tu. Nani? Mwaya mate kumwaya. Ona tu omena na omena imechanganywa na nini? Na virenje. Bas. Sasa ona nani tunamwaya sasa mafuta. Ona tu round of it. Bas. Ona sasa, ona. Ona. Alafu sasa nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu. Siende mbali. Sasa funika tu kidogo. Naye wakati tunaifunika pale, turudi kwa ugali. Hii itaiva tu sahi sahi, tunataka kula tu sahi, msiende mbali. Kuja tu kwa sembe hapa sasa. Unaona? Spini sembe kwa utaratibu. Naona ni sembe yenyewe. Na nusu. Ugali nilikuambia ukitaka kupika ugali vizuri, naweza hata sukuma kwanza pembeni. Unaona namna hii? Alafu sasa unaileta tu polepole huku. Unaismash tu ukileta na mbele towards your chest. Unaona sasa unaleta, alafu sasa unaipiga one spin eh. Unapiga one spin, alafu kinyanyuka pande ile, ona kinyanyuka pande ile, unaismash sasa na huku chini. Unaleta smashing tu, unaleta tu mdogo mdogo tu, unakwarusa kwarusa tu kile. Ukileta unaona? Yes. Unaweza hata irudisha tena reverse na nyuma tena. Unaona tena, unaona tena. Alafu unaipiga spin motion moja tu ya spinning class hapo, unaona sasa? Ina smash tena na smash. Namna hiyo. Alafu unaiwacha, umeona? Inyonye nyonye moto. Wakati inanyonya moto tunaweza angalia hapa hii nyanya yetu iko namna gani? Tunataka ibondeke kabisa. Bas. Iko karibu, iko karibu. Tunaweza ifunika one more time. Wakati sasa naye inanyonya moto, unaona sasa, chukua tu dania. Unaona dania ndio hii. Chinja dania, chinja dania nani? Chinja dania nani? Chinja dania. Unaona dania yetu iko tayari sasa eh? Very good. Sasa unaiwacha pale. Sasa tunaweza kufungua hapa kwa virenje tena. Virenje na omena, unaona sasa at least eh? Zipigwe na upepo kidogo. Tunaona zinanyonya mafuta kwa kweli. Unaona sasa? Yeah, very good. Nataka ukue na afya bora. Mimi huwa napenda sana, ndio manake singeweza kuficha recipe international kama hii. Hii ni nashare na wewe na nakwambia hii sasa ndio jaribu, hii ndio mulo nani. Hii utakuwa na afya na utakuwa na metameta, watu wakikuona wanasema ona tu, ona tu nani, ona nani, ona nani, ona nani. Ni kwa sababu umepata recipe na siri kutoka kwangu Ugaliman, kuchanganya tu virenje na nini na omena. Virenje na omena. Virenje na omena sasa unaona ndio hii. Alafu tulete maji kidogo. Tumwae hapo sasa. Alafu unafinya, unaona? Very good. Unachukua ona, unachukua curry powder ukamwaya, sawa? Sasa usikoroge kwanza, wacha inyonya nyonye ipate hiyo aroma.
Wewe rudi tu sasa shughuli hapa. Unaona sasa hapa tu. Hapa kwa virenje tu. Unaona hapa tu. Unaona hapa sasa. Hapa tu nani. Unaona eh? Bas. Koroga hapa nani. Bas. Sasa upesi haraka sasa nani? Zima pande ile, ng'atua yani kutoa. Ona ndugu yangu. Mwaya juu. Siri ndio hiyo. Siri ndio hiyo nani. Virenje sasa ndio haya. Na omena. Ndio haya nani. Alafu unatia chumvi kidogo eh? Kama kawa. Unajifanya ni kama unaenda, alafu tena unageuka tu kumbe uendi. Kwa umbali, kwa umbali nani? Bas. Toast dania pale. Rudi kwa sembe sasa. Sasa sembe ndio hii. Sembe ndio hii sasa imekita mzizi. Ndio hii sasa. Unaona? Ndio hii. Ni sasa. Basi. Unaona? Ndio hiyo. Ndio hii sasa nani? Geuza tena. Ona bwana. Ndio. Tandasa, tandasa. Very good. Ngoja, ngoja kidogo tu. Wewe rudi hapa bwana. Ona bwana. Ona bwana. Mwaya mate kumwaya. Sasa funika tu kidogo tu. Okay. Sasa usafi kidogo. Pus, pus, pus. Tengeneze sasa huku. Lete sasa mavi masahani bana, sahani sahani tu. Haya ndio hizi.
Mambo, mambo,
Very good.
Mapusi.
Very good. Sembe sasa ndio. Mambo bambam. Hus. Sasa ni kugawa tu sembe sasa. Hoya hoya. Na tuwafungulie hapa mumwae mate kumwaya. Ona tu ndugu yangu bwana. Ona tu. Ona tu ndugu yangu. Ona bwana.
Imetoroka kwa nini? Yangu yake imetoroka.
Haya. Sasa sembe sasa. Sasa. Oh. Endeni maji ya kunywa. Nasikia kunywa maji. Kaja tena tufunike kidogo. Nyonya nyonye moto.
Yangu yake ile pusi ingine imetoroka.
Very good. Yes.
Yangu yake ile imetoroka.
Imetoroka. Kwa nini?
Ile pusi ingine. Ile kubwa angefanana hivi.
Kanatoroka. Kwa nini kanatoroka?
Yangu yake kametoroka.
Bas.
Yeah.
Very good.
Yeah. Yeah. Pusi. Mbao. Huko. Baba yangu yake imekuja.
Imekuja. Bas.
Baba yangu yake imekuja hapa.
Leo tumezima kweli?
Big.
Bas. Funika hiyo sembe kando.
Mko na dadi wangu.
Yeah.
Mko na dadi wangu.
Yeah.
Ameenda huko. Naona huko mbali.
Yeah.
Ameenda.
Very good.
Ameenda huko mbali.
Sasa ndugu yangu, umeona omena na virenje zinaweza leta ladha moja kali sana. Sasa hata wewe ningetaka tu jaribu leo, jaribu tu leo nani. Utamwaya mate nini we toka tu saa hii. Endea hii mulo tafadhali. Endea hii mulo saa hii saa hii. Utaifurahia hii kitu nani.